Wiki hii kwenye Maisha na Afya. Maambukizi ya HIV yaongezeka duniani. Nini inachangia hali hii? Dr. Winnie Byanyima kutoka shirika la Umoja Mataifa linaloshughulikia ukimwi UNAIDS ashinikiza kusitisha unyanyapaa na ubaguzi dhidi ya wagonjwa wa HIV. Na wanawake weusi na wa asili ya Marekani huenda wako katika hatari zaidi ya kufariki kutokana na matatizo ya ujauzito kuliko wanawake wazungu hapa Marekani. Hayo yanakuja hivi punde kwenye Maisha na Afya. Tunakutana tena kwa wiki nyingine nikitaraji mko salama kabisa, nami nawakaribisha kwenye kipindi cha Maisha na Afya. Jina langu ni Aida Isa. Moja kwa moja tunaanza leo na taarifa zinazotia wasiwasi, kwani kwa mujibu wa idara ya Umoja Mataifa inayoshughulikia ukimwi UNAIDS, takwimu za HIV kote duniani zinaonyesha kuwa maambukizo yanaongezeka. Tangu kuanza kwa mlipuko wa maambukizi hayo ya HIV, watu milioni 84.2 wameambukizwa na ugonjwa huo. Asilimia 93 ya maambukizi mapya yako barani Africa kusini mwa jangwa la Sahara. Katika mataifa hayo ya kusini mwa jangwa la Sahara, wanawake na wasichana walichangia asilimia 63 ya maambukizo mapya ya HIV mwaka jana. Ripoti mpya inaonyesha kuwa idadi ya maambukizo mapya duniani ya HIV imeshuka kwa asilimia 3.6 pekee baina ya mwaka 2020 na mwaka 2021, hiyo ikiwa idadi ndogo zaidi ya kupungua kwa kesi za maambukizo ya HIV tangu mwaka 2016. Kote ulimwenguni watu milioni 1.5 wameambukizwa HIV mwaka jana. Hiyo ni takriban watu 4,000 kila siku, zaidi ya robo yao wakiwa ni vijana baina ya umri wa miaka 15 hadi 24. Duniani kote, kila dakika 2 msichana kijana anaambukizwa HIV. Kila dakika 2. Kwa hakika hizo ni takwimu za kutisha na zinazotia wasiwasi. Baada ya kupata ripoti hiyo juu ya takwimu za viwango vya HIV duniani, sasa nampisha Bi Winnie Byanyima. Yeye ni mkurugenzi mkuu wa idara ya ukimwi katika Umoja wa Mataifa, akielezea kuhusu kuongezeka kwa kesi za HIV, matumaini ya matibabu mapya na mbinu ziada zinazohitajika ili kukabiliana na janga la ukimwi.
While we've been making a lot of progress on getting people on treatment, new infections we haven't done as well.
Tukiwa tumepiga hatua kubwa katika kuwapatia watu matibabu, maambukizi mapya tulionayo hatujafanya vizuri kuweka msisitizo katika kuzuia, na hilo ni muhimu katika mkakati mpya.
Putting more emphasis on prevention is core to the new strategy. We have hopeful new technologies like
Tuna matumaini na teknolojia mpya kama vile matayarisho ya muda mrefu, sindano za muda mrefu ni suluhisho mwafaka.
long-acting PrEP, long-acting injectables is a very positive solution.
Matibabu ya muda mrefu ya sindano pia yako kwenye mpango na huenda kaingia katika soko hivi karibuni, lakini lazima bei ziwe zinaweza kufikiwa na wengi.
Long-acting injectable treatment is also in the pipeline, could hit the market soon, but these must be accessible price-wise.
Kwa hiyo tunayasukuma mashirika kutengeneza hizi teknolojia mpya zipatikane kwa wale wenye kuhitaji na kwa bei sahihi.
So we are working, we are pushing hard on companies, asking them to make these new technologies available for those who need them at the right price.
Pale jamii zinapowezeshwa, tunaona watu wanafikiwa kwa huduma za kujizuia na matibabu.
When communities are empowered to deliver, we see that people are reached for preventive prevention and treatment services.
Kwa hiyo serikali zinakubali kwa mfano asilimia 80 ya huduma za kuzuia zinazoongozwa na jamii zenyewe.
So governments agreed that, for example, 80% of prevention services will be led by communities themselves.
Acha mashoga wawafikishie mashoga wenzao na makahaba nao wawafikishie wenzao, wapewe rasilimali na wao wazifikishe pale panapohitajika.
Let gay men deliver to gay men. Let sex workers deliver for sex workers.
Tunahitaji rasilimali ziwepo na pia tunahitaji teknolojia mpya.
Put resources in their hands, let them deliver.
Tunahitaji nchi tajiri kushirikiana teknolojia zao ili watu wawe na fursa ya sayansi bora ambayo inatolewa kwa bei nafuu.
They know who needs to be reached. We need resources.
Unaendelea kutazama kipindi cha Maisha na Afya kutoka studio za VOA hapa mjini Washington. Kipindi hiki pia unaweza kukipata kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, vile vile kupitia mtandao wa VOA Swahili kwenye Facebook, Instagram na kadhalika kwenye Twitter. Katika pitapita zetu wiki hii tuliangukia mjini Lagos, Nigeria, ambako tuliuliza maoni juu ya umuhimu wa kupima na kujua hali yako ya HIV. Haya ni baadhi ya maoni ya watu huko mjini Lagos.
It is good for us to know our statuses so that as the issue has been spoken about,
Ni vizuri kufahamu hali yetu ili kuzuia watu kuambukizwa. Watu wenye dalili watafahamu hali zao na hivyo kuzuia kuambukiza wenzao.
their social lives may be implicating, infecting others who have become, I mean, they are asymptomatic because they don't know they have it and spreading around.
Nadhani viongozi wa jamii na viongozi wa dini wanapaswa kuwashauri watu kujitokeza na kuja kupimwa. Huduma hiyo ni bure, lakini vifaa vingi vinatolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali.
So if there's anything whatsoever,
In Nigeria,
Unajua, Benki ya Dunia ilikuwa inasaidia shughuli za HIV hapa Nigeria, lakini sasa washirika na wafadhili wamejitoa katika kusaidia shughuli za HIV kwenye majimbo mengi, lakini sasa wafadhili hawajitokezi sana, kwa hivyo vifaa vya kupima HIV vimepungua.
To us, the workers,
Kwa sisi wafanyakazi tunahisi inatuathiri katika kutoa huduma kwa jamii, kwa sababu pale jamii zinapojipanga na kuja kutoa huduma kisha vifaa vya kupima HIV havipo, tunashindwa kuwasaidia.
it affects us in discharging or dispensing that service.
Ili tuweze kuendelea kutoa msaada, inatulazimu kwenda hatua ya ziada ili kupata vifaa tuendeleze huduma hii.
When the community mobilized and they come, materials are not in place.
we have other hospitals,
Tuna hospitali zetu za umma na za binafsi ambazo zinafanya ukaguzi wa HIV kote katika jimbo. Kwa hiyo watu bado wanaendelea kupimwa na bado tuko katika vita na kuamini kuwa Mungu atatusaidia kuishinda hali hii.
Tukitoka Nigeria tunarejea hapa Marekani ambako ripoti ya mwandishi wetu Laurel Bauman inaeleza kuwa wanawake weusi wa asili ya Marekani huenda wako katika hatari zaidi ya kufariki kutokana na matatizo ya ujauzito kuliko wanawake wazungu. Hiyo ni kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha Marekani CDC. Makamu Rais wa Marekani Kamala Harris amelifanya suala hili la afya ya mzazi ni sera ya ajenda yake ya ndani. Hata hivyo, kwa Wanda Irving ambaye mtoto wake wa kike alifariki baada ya kujifungua, majibu ya kitaifa hayatoshelezi kwa haraka inavyostahiki. Hadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Katika miaka yake ya utu uzima, Wanda Irving hakupanga kulea mtoto. Hilo lilibadilika wakati mtoto wake wa kike Shalon Irving alipofariki baada ya kujifungua mtoto wake Soleil ambaye hivi sasa ana miaka 5.
Shalon alikuwa mtu mzuri. Alikuwa ni aina ya mtoto wa kike ambaye kila mama ana ndoto ya kupata mtoto kama huyo.
Wanda anasema Shalon alitaka mtoto kuliko kitu chochote kingine, na ujauzito wake ulikwenda vizuri. Alikuwa akila vizuri, alifanya mazoezi na kumwona daktari kama ilivyotakiwa, lakini baada ya kujifungua viungo vyake vilivimba na shinikizo la damu lilikuwa juu mno. Je, Wanda nadhani Shalon alikuwa akiwaeleza vizuri madaktari matatizo yake?
Alikuwa mtaalamu wa elimu ya afya, alikuwa profesa, lakini hakusikika, hakuheshimiwa, hakuaminiwa, halikutokea hata moja kati ya hayo.
Hadithi ya familia ya Irving inajulikana sana. Wanda alijifunza baada ya kuzindua shirika lisilo la kiserikali ambalo lilishughulikia matatizo ya huduma za afya kwa wanawake weusi wajawazito. Afya ya uzazi ni suala ambalo makamu rais Kamala Harris amelipa kipaumbele.
The United States,
Marekani ina moja ya viwango vya juu vya vifo vya kina mama wajawazito kuliko nchi yoyote iliyoendelea.
Rohini Kosoglu ni mshauri wa sera za ndani wa makamu rais.
Black women, they're 3 times as likely to die during pregnancy as white women.
Wanawake weusi wako mara tatu zaidi kufariki wakati wa ujauzito kuliko wanawake wazungu.
For Native American women, twice as likely to die.
Kwa wanawake wa asili ya Marekani ni mara mbili zaidi wako katika hatari ya kufa.
Makamu rais aliongoza juhudi za kuzungumzia kitu gani wanawake wanahitaji wakati wa ujauzito na baada ya kujifungua. Orodha ni ndefu: lishe, usafiri, makazi na kadhalika.
Lactation support, access to mental health services, doulas that can help advocate for women in these different hospital settings.
Msaada wa kunyonyesha, fursa ya huduma za afya ya akili, mafunzo ambayo yanaweza kuwasaidia wanawake katika hospitali mbalimbali.
We also looked at strengthening the workforce.
Pia tunaangalia kuimarisha nguvu kazi.
So there are shortages around the country of OBGYNs and midwives.
Kwa hiyo kuna uhaba kote nchini wa madaktari bingwa wa masuala ya wanawake na wakunga.
Anayehusika na juhudi hizi ni mwakilishi wa Marekani Lauren Underwood, mwenyekiti mwenza wa kundi linalofuatilia afya ya uzazi kwa watu weusi, moja ya kundi kubwa katika bunge la Marekani.
In this country,
Katika nchi hii tunafahamu kwamba kuna mfumo wa kibaguzi katika taasisi, ikiwemo katika mfumo wetu wa afya. Wanasema, oh, una kiwango cha juu cha ustahimilivu, una dalili kubwa ya mraibu, kwa hivyo hatutakupatia matibabu yote yaliyopo.
Pepper Reed ana watoto watano. Alikuwa na bima binafsi ya afya, anasema Kujifungua kwake kulikwenda vizuri, lakini baada ya kupoteza hiyo bima hakupewa dawa za kutuliza maumivu kama ilivyokuwa kabla. Anaelezea alikumbana na hali hiyo alipojifungua mtoto wa nne.
Was one of the worst.
Ilikuwa moja ya mambo mabaya sana niliyopitia katika maisha yangu. Kwa kweli nilitapika. Nilikuwa nahisi maumivu kila mahali. Nilikuwa nalia, napiga kelele. Ilikuwa hali mbaya sana kwa sababu madaktari wengi na wafanyakazi wa afya kwa kweli hawaamini wakati mama anapoambia kwamba ana maumivu.
Mabadiliko hayawezi kuja haraka vya kutosha kwa Wanda Iving. Anakumbuka mara ya mwisho alipozungumza na mtoto wake. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na sasa tuelekee huko nchini Ethiopia ambako wakuu wa jimbo la Afar nchini humo pamoja na maafisa wa afya na wakazi wanasema wana mahitaji makubwa ya msaada wa afya baada ya mamia ya hospitali na vituo vya afya kuharibiwa kutokana na vita. Shirika la Afya Duniani WHO linasema shida kubwa ya kuweza kukidhi mahitaji ya nchi hiyo ya pembe mwa Africa wakati wa mizozo iliongezeka kote duniani. Henry Wilkins ametuandalia ripoti kutoka Bale, jimbo la Afar, na inasomwa hapa na Abdu Shakur Abud.
Binti yake Mariam Abdullah Ali alifariki mwezi Mei baada ya kumeza kitu alichokiokota chini.
Ya ardi abure helma sahyam girte so yigile nakadeni
Lakini tulipokwenda kwenye kituo cha afya walituambia hawawezi kumfanyia operesheni kwa sababu hawakuwa na vifaa vinavyostahili. Walituambia inatubidi kwenda hadi hospitali katika mji wa Semera kuweza kufanyia operesheni, lakini binti yangu alifariki tulipokuwa njiani.
ngende wakfana liyokorabit.
Bi Ali anaishi katika mji wa Berhale katika jimbo la Afar ambako wapiganaji wa Tigray waliokalia jimbo hilo hadi mwezi April wameharibu vituo vyote vya afya kabla ya kuondoka. Serikali ya jimbo hiyo inasema vituo 60 vya afya viliharibiwa na wapiganaji waliokalia jimbo hilo, ingawa wapiganaji wa Tigray na uongozi wa jimbo la Tigray wanakanusha tuhuma hizo. Muhamed Hussein Abdullah ni daktari katika kituo hicho ambacho Bi Ali anasema walimwambia hawana vifaa vya kuokoa maisha ya binti yake.
Hichi kilikuwa mojawapo ya vituo vya afya ambavyo vifaa vya afya vilikuwepo. Siku za nyuma tuliweza kufanya operesheni kwa sababu vifaa vyote na dawa tulizohitaji zilikuwepo hapa, lakini TPLF waliharibu kabisa kituo hiki cha afya.
Kundi la ukombozi wa watu wa Tigray TPLF halikujibu maombi ya VOA kuzungumzia uharibifu wa vituo hivyo. Katika wilaya jirani ya Konaba, kituo cha afya kiliporwa na kuharibiwa kulingana na mkurugenzi wa kituo hicho cha afya.
Nutrition case ስላለ ለ nutrition case የሚያስፈልጉ ሁሉም medical equipment ሊሆን ይችላል።
Maabara ya kituo iliharibiwa kabisa na hatuwezi kufanya tena vipimo vya afya kwa sababu hatuna vifaa.
ሌላ supportive እቃዎች አሉ ለ nutrition የሚጠቀሙበት፣ እሱም የለም፣ ውሃም የለውም።
Hata matibabu ya ukimwi na kisukari hatuwezi kufanya. Kuna upungufu mkubwa wa dawa, vile vile hakuna umeme.
Hadithi kama hii imetokea kwenye hospitali hii inayogharimiwa na kikundi lisilo la kiserikali la Ujerumani. Maafisa wanasema ingawa swala la ukosefu wa chakula nchini Ethiopia limegonga zaidi vichwa vya habari, lakini kuna haja kubwa ya huduma za afya. Shirika la Afya Duniani WHO linasema ni asilimia 22 tu ya vituo vya afya ndivyo vinafanya kazi kikamilifu huko Afar na jimbo jirani la Amhara ukilinganisha na kipindi kabla ya ugomvi kuanza mwaka 2020. Haifahamiki wazi ni vituo vingapi vingali vinafanya kazi kwa ukamilifu katika kila jimbo. WHO inasema kuna upungufu mkubwa wa huduma za kuokoa maisha katika miji ya Afar iliyowahi kukaliwa na wapiganaji wa TPLF. Mshauri wa WHO ameiambia Sauti ya Amerika kwamba ni lazima kuchanganya pamoja msaada wa chakula na dawa ili kuweza kuwa na faida huko Ethiopia.
Whether it's in terms of essential supplies, whether in terms of monitoring for infectious diseases, whether it is in terms of immunization services or services for
Ikiwa ni upande wa bidhaa muhimu, ikiwa ni kufuatilia chakula au magonjwa ya kuambukiza, ikiwa ni upande wa chanjo au huduma kwa ajili ya kina mama na watoto. Kwa hakika ni muhimu kwa huduma hizi zote kutolewa sambamba na zoezi la kutoa chakula.
mothers and children.
Kwa Bi Ali, msaada huo umechelewa kufika kuweza kuokoa maisha ya binti yake, lakini kwa wengine huenda kuna muda bado. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Na hapa ndio tunakamilisha Maisha na Afya kwa wiki hii, nikiwakumbusha kuwa ni muhimu kwenda kufanya vipimo vya afya yako. Kwa niaba ya wale wote walioandaa kukufikishia kipindi hiki kwako, mimi ni Aida Isa nikikusihi tukutane tena hapa hapa wiki ijayo kwenye Maisha na Afya.